Zinazo trend hivi sasa 6, 5, 4, 3, 2 na hatimaye namba 1. Tofauti na countdown zingine zote ni kwamba kila tarakimu inahusiana moja kwa moja na sports story husika, iwe ni nzuri, iwe ni mbaya au iwe ni wastani. Yaani umepigwa au umepiga ama ni ngoma draw. Sisi huwa hatubagui, hatuchagui, na hata aina michezo tunaenda kote kote, kwingine ambao wengine wote hawaendagi, sisi tunaenda hadi mchezo wa badminton kama unaijua.
Hmm?
Tutaenda. Asante, unajua badminton?
Badminton.
Wachina, wa Korea, wa nani wako vizuri sana kwenye hiyo badminton.
Naijua.
Sasa atakayesoma of course na aliyeandaa sports stories za leo si mwingine ni Hassan Chema. Hassan, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi na wewe?
Uko vizuri?
Kama kawa?
Nashukuru Mungu tunapambana kama unavyoona tunapambana na mwenyekiti wa chama cha Makini.
Chama makini eh.
Sawa, uko tayari?
Niko vizuri kabisa.
All right, on your marks, get set, let's go.
Sita,
Ndio ahadi zilizotolewa na zinaanza kutekelezwa na Baraza la Michezo la Taifa BMT baada ya jana kukabidhi vifaa vya michezo kwa shule ya msingi Kibasila Temeke, ikiwa ni pamoja na mipira ya soka, netball, wavu, kikapu na seti za jezi. Vifaa hivyo vimetolewa na afisa michezo mwandamizi Charles Maguzu kwa niaba ya katibu mtendaji wa BMT Bi Neema Msita kama utekelezaji wa ahadi aliyoitoa kwenye mahafali ya 59 ya shule hiyo Agosti 28, 2025.
tano,
Ndio timu ya wanawake ya kuvuta kamba ya Wizara ya Mambo ya Nje, Nje Sports, imetoka sare na timu ya Wizara ya Afya kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Furahisha Mwanza katika mashindano ya Shimiwi.
Mm?
Kocha wa timu ya Nje Sports Giveni Liwila alipongeza nidhamu na mshikamano wa wachezaji wake akiahidi kuongeza mazoezi. Mwenyekiti Ismail Abdalla aliwapongeza wachezaji na kuhimiza juhudi zaidi ili kufanikisha ushindi kwenye hatua zinazofuata.
nne,
Ndiyo mwanadada kinara wa gofu Tanzania Vicky Elias anajiandaa kushiriki mashindano makubwa ya NCBA Diani Beach Masters yatakayofanyika Septemba 5 hadi 7 katika uwanja wa Diamond Leisure Golf Club Diani, Kenya. Mashindano haya yanajumuisha wachezaji 120 kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Ni sehemu ya Kenya Amateur Golf Championship. Vicky amesema amejipanga vizuri kimwili na kiakili, akilenga kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kuhamasisha wasichana wengine kuingia kwenye michezo hasa wa gofu.
Yaani golf na wadada sasa hivi wa Kitanzania.
Safi hiyo, safi sana.
Ah, I'm so happy. Yani sana.
tatu,
Ni watu waliokaa kikao kati ya BASATA kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wamekutana na waandaaji wa maonesho ya kimataifa ya Venice Biennale 2026. Mkutano huo umefanyika katika ofisi za katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mapana, ambapo andiko la maandalizi liliwasilishwa. Mkurugenzi msaidizi Bi Lea Kihimbi alipongeza juhudi za wasanii na waandaaji kwa kuibua fursa za kimataifa zitakazotangaza utamaduni na sanaa za Tanzania, huku akiwataka wadau kuunga mkono ushiriki wa nchi kwenye jukwaa hilo kubwa duniani.
mbili.
Ni majina ya wanariadha wanaokuja kwa kasi ya ajabu ndani ya Afrika Kusini. Wayde van Niekerk na Prudence Sekgodiso wamejumuishwa kwenye kikosi cha wanariadha 49 waliotangazwa na Shirikisho la Riadha la Afrika Kusini kupitia kwa rais wa chama hicho James Moloi, na watakwenda Tokyo, Japan kushiriki mashindano ya dunia ya riadha. Kikosi hicho kimetangazwa jana tarehe 2 Septemba jijini Johannesburg. Mashindano hayo yataanza kulindima kuanzia tarehe 13 hadi 21 Septemba mwaka huu. Timu hiyo ina jumla ya wachezaji 32 wa wanaume na 17 wanawake. Mashindano hayo yatazikutanisha timu mbalimbali kutoka zaidi ya nchi 200 kutoka duniani kote.
Na sasa moja.
Ni mchunguzi mkuu kiongozi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU Zainabu Bakari Isa akishirikiana kwa karibu na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa pamoja wameendesha semina maalum kwa waamuzi wa ligi kuu Tanzania bara. Semina hiyo ililenga kutoa elimu kuhusu madhara ya upangaji wa matokeo na mbinu za kupiga vita vitendo hivyo vya rushwa. Walioshiriki ni waamuzi wote kutoka maeneo yote nchini, wakisisitizwa kulinda uadilifu na haki kwenye michezo ya soka. Na hizo ndizo habari sita kali za leo kwenye Sports Countdown, na mimi ni Hassan Chema.
Shukrani sana Hassan, umetisha sana jamani. 92.5 Mjini FM kwetu ni kwako. Assalamu alaikum.
Sport Countdown.
92.